Tunataka haki yetu, tunataka haki yetu. Hatutaki mradi uendelee bila kulipwa haki yetu.
Hapa mnaponiona hapa nina watoto 8, wa kike na wa kiume. Nyumba imeshabomoka, nimebaki na chumba kimoja na sebule, na wote tunashare humo, ambapo ni tofauti na maadili ya Kitanzania. Sasa basi, kwa maombi yangu kwa ufupi, namuomba Mama Samia hatuangalie kwa macho yake mawili. Tupo ni binadamu kama wengine, kama wao wenyewe waliopo kule makazini. Watu hatutaki kupinga huu mradi, ila tutapinga pale ambapo hatutalipwa. Hatutahitaji mradi uendelee mpaka tulipwe.
Sisi ambao tunaathirika na huu mradi, leo hii wameshaanza kuanzisha mradi na kila kitu kinaendelea upande wa serikali, lakini sisi wananchi ambao tulikubaliana na serikali kwamba tulipwe fidia ndio tupishe huu mradi uendelee, havipo. Sisi tumebaki tunaumia, lakini serikali wanaendeleza la kwao. Sasa sisi tunachosema hapa kama wananchi, hatutakubali kuona huu mradi unaendelea wakati sisi hatujalipwa.
Hao ni wahanga. Tunatamani sana maendeleo na hasa kwenye swala la eneo la maji, kwa sababu maji ni uhai. Tunatamani sana hii project iendelee, iwepo, lakini ifuate misingi na taratibu za kisheria.
Tunakiri sheria, lakini kwa utaratibu inakuwa ni kimakosa, kwa sababu mradi umeanza kabla hata haki yetu hatujapewa. Lakini nataka kujua mambo mawili, kwamba endapo kwamba itashindikana, basi tuendelee na shughuli zetu zingine za kijamii. La pili, hivyo hivyo hatutapenda kwamba kuna hizi mabomba yao haya wanaweka sehemu husika kama ambazo hatujapewa. Watu wanahangaika, wana chumba na sebule, wengine wana singo, wanaishi kuku, watoto wa kiume jinsia mbili watoto tofauti. Lakini tunaumia sana, tunapewa ni siasa tu.
Nina eneo Mtemibeda. Kweli hii imeshakuwa ni kero sana kwetu. Kila siku tumekuwa tunalifuatilia hili swala, mara tunaitwa kuna mkutano, unajikuta tunakaa mjini kwenda Mtemibeda, sisi wengine nauli ni shilingi 3,000, kwenda na kurudi ni shilingi 6,000. Kuna hela ya kula, una watoto. Kila siku unakuwa unaenda unawasikiliza, ni propaganda hazieleweki, mtalipwa muda ukifika mnalipwa. Na kwa kumbukumbu zangu nafikiri tulitamkiwa na mthamini mkuu, alisema tathmini inapotoka, ikishatoka tathmini baada ya miezi 6 huwa watu wanalipwa fidia zao na kupisha mradi unaoendelea. Lakini mpaka sasa hakuna tunacho.
Wakasema sasa tumemaliza uthamini, hela zenu zipo. Lakini toka kipindi hicho hatukupata hela zetu. Kila tunapofuatilia wanasema hakuna, kila tunapofuatilia wanasema subirini. Mi mpaka nilifikia nikamwambia Mashinda Ndaki alipokuja alisema kuna bilioni 4 zimetengwa kwa ajili ya kuboresha hilo bwawa. Nilimwambia hizo bilioni 4 tupeni sisi, kwa sababu hatuna mali pa kwenda. Kama mtatuhamisha bila malipo, tutakwenda tukakae wapi? Ukienda fata barabara ya Tabora utaambiwa mashamba ya watu, ukienda Mishamo utaambiwa makazi, ukienda barabara ya Sumbawanga utaambiwa hifadhi. Sasa kama zipo, hebu tupeni hizo hela.
Ya uthamini umeshafanyika na wao mwezi wa 5 timu ilikuja kushirikiana Wizara ya Fedha, Wizara ya Maji, mtu wa Ardhi wa manispaa hapo Mpanda walikuwepo katika wao walipokuja kufanyia tathmini na kuhakiki madeni yao, na kila mwananchi aliyofika eneo hilo walitembelea kata mbili, na kila mwananchi ambao alikuwa anadai alikuja akasaini akahakiki malipo yake kwa ajili ya ulipwaji. Kwa hiyo taratibu sasa hivi ziko Wizara ya Fedha, na imani watalipwa siku yani imeshapelekwa mbele kwa ajili ya malipo. Kwa watu waombe tu wawe wavumilivu. Mimi ningewaomba tu kwamba wavumilie, kwa sababu tayari tathmini na walisha saini kiasi na hakuna mtu ambaye hakuhakikiwa. Kila mmoja alihakikiwa aliyokuwepo na akajua kabisa hapa napata kiasi hiki, hapa nitapata kiasi hiki, kila mmoja, kwa sababu pia hii ni serikali na vitu vinafanyika kwa awamu. Wasubirie tu, watoe muda, kwa sababu hili swala hata mkuu wa mkoa analifahamu na hata mkuu wa mkoa analifuatilia kwa ukaribu kabisa. Kwa hiyo sidhani kama watakwamishwa.